Dar es Salaam ni jiji kubwa, jiji la mfano katika ukanda wetu, lakini kwa Afrika nzima. Ni lazima tuhakikishe tunalinda open space katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia katika miji yetu yote hapa nchini. Haiwezekani tukawa tuna mji ambao ni majengo juu ya majengo juu ya majengo bila kuwa na maeneo ambayo wananchi mnapumzika, wananchi mnafanya shughuli zenu, yani kuwa na open space. Na kumekuwa kuna hiyo tabia ya kubadili matumizi kinyemela nyemela ya open space. Saa zingine watumishi wetu wenyewe kuweza kupitisha nyaraka kinyemela nyemela kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya matumizi ya open space bila kufuata taratibu. Hatutokubali hilo liendelee kutokea. Open space zitabaki kuwa open space. Hata kama wewe una hati, tutaangalia uliipataje pataje. Kama taratibu hazikufuatwa, hiyo hati tutaifanyia rectification ili maeneo ya open space yabaki open space. Taratibu za kubadili matumizi maeneo ya wazi zipo na ni lazima zifuatwe. Haiwezekani ukasema mimi nina hati lakini taratibu hazikufuatwa. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa siku hii ya leo ni kwamba senyenge hiyo itoke mpaka hapo tarehe 4 tutapojiridhisha hizi square mita 210 zilipatikanaje. Na nikipata mashaka kwamba nyaraka zisipoletwa za namna ambavyo zilipatikana hizi 210, tutakuja na ukuta huo tutauona vile vile, ili kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linabaki na open space zake kwa matumizi ya umma, kwa sababu open space nyingi sana zimechezewa namna hii, na yale malalamiko mengine ya car wash na kadhalika, hayo nayo ni sehemu ya hili. Kwa maana kama ikionekana ni open space, hajapanga halmashauri, halipi kodi halmashauri, na yenyewe maana yake imeingilia eneo la open space bila kufuata taratibu, kwa maana wote wanakuwa kwenye mkumbo mmoja. Ni lazima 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 tuone jiji letu linabaki na maeneo yake ya wazi. Tulinde matumizi ya open space yasibadilishwe, ili wananchi waendelee kuyatumia. Sasa nimempatia wiki 2 huyu bwana aniletee miutasari yote kutoka ngazi ya mtaa, WDC, kikao cha mipango miji kilichopitisha maamuzi ya kubadili matumizi. Na ninavyofahamu kwenye mafaili yale huwa inakuja kuna picha zinakuwa attached ya ile bango lililowekwa la mabadiliko ya matumizi ya siku 30, picha inakuwepo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nimempa muda huo kwa sababu ana haki ya kusikilizwa ili aniletee nyaraka, na tunachotaka kuona kwenye nyaraka zake mabadiliko yale matumizi yalifanyikaje na taratibu je kama zilifuatwa. Lakini kwa sasa nimemwambia hiyo senyenge itoke ili paendelee kuwa sehemu ya umma, na nimewaomba wananchi hawa waendelee kumlinda kwa muda huo mpaka nitaporejea hiyo tarehe 4 kuja kujua alipataje pataje hizi nyongeza ya square mita 210. Kwa hiyo baada ya hapo tutarejea tarehe 4 ili tuweze kujiridhisha. Nilikupigia simu tu kwa sababu kauli ya mwanasheria wao na mwakilishi kwamba ilifuata taratibu wa DC, akasema sio diwani huyu. Nikasema basi ngoja nimtafute diwani aliyekuwepo ili aweze kutueleza kama taratibu zilipita kwenye WDC na vikao vingine vya baraza la madiwani.
Hata sisi tutaitoa.
Inakunjwa, unahifadhi 2 weeks, ukiniletea document zako all is in order, shida iko wapi? Kwa sababu mpaka sasa ina maana hizo document they are not in order. Mimi town plan nilionayo, hicho kiwanja hakiexist.
Hakipo.
Ambacho ninacho ni maombi yako ya kuongezewa square mita 210.
Ambaye hayakuwa approved.
Lazima process ziwe zimefuatwa.
Ndio nasema maana
Process hazikufuatwa mpaka dakika hii kwa macho yangu nayoona, kwa sababu hujaniletea document. Ndio maana nimekupa benefit of doubt kwamba nenda kaniletee nyaraka. Umeelewa brother?
hiyo nimefahamu.
Nimekupa benefit of doubt kwa sababu nilikupa time kaniletee document. Document ulizoniletea hazitoshelezi.
Ndio maana nimeomba muda nitazileta hizo nyaraka.
Ndio bana, na mimi muda nimekupa sijakupa brother.
Wewe umenipa. Wewe nashukuru kwa hilo.
Haya, wiki 2, leo tarehe ngapi?
Leo tarehe ngapi? Leo 21.
Haya, maana yake wiki mbili unataka wewe mwenyewe ndio useme wiki mbili tarehe ngapi?
Eh? Tarehe 7. Mpaka
Jiridhishe mwenyewe, chukua na kalenda, sitaki kusema mimi.
Hebu angalia hapo Yusuf.
Sitaki kusema mimi.
Au mheshimiwa nisaidie hapo, haina neno.
Wenye nyumba ile tumekuwa na ugomvi nao kwa miaka yote hiyo 15 niliyokuwepo hapa, kwa maana walikuwa wanataka kuchukua pamoja na eneo hili waunganishe, lakini sisi tukisema hapana, hili ni eneo la wazi na watu wanalihitaji kwa hapa kata ya Kigogo. Kwa hakika kata ya Kigogo hatuna eneo jingine la wazi mtaa wa Mbuyuni except hapa. Kwa hivyo mpaka mimi naondoka na hakika kwamba hakuna document yoyote wala kikao chochote tulichokaa kuhusiana na hapa. Hata diwani aliyekuja baada ya mimi Manyama, naye nilimkabidhi na nilimzungumza kwa kituo, kwa sababu nilijua kuna ugomvi wa eneo hili. In fact hawa jamaa hata walijitolea kutaka kununua eneo mbadala kusudi wao waachiwe hapa, lakini hilo halikuwezekana. Kwa hiyo kwa ufupi ni huo kwamba hili ni eneo la open space, unless nyinyi mmebadilisha sasa hivi, hayo mimi sijui. Na kama mmebadilisha mtakuwa hamkututendea haki wananchi wa kata ya Kigogo.